Na Dada Zamaradi hapa. Dada Zamaradi, habari yako?
Salama.
Pole na msiba.
Pole na wewe.
Asante sana. Taarifa ya msiba ulipokea vipi? Maana jana hatukukuona hapa kidogo.
Nilikuwepo jana, nilikuwepo juzi. Juzi nimetoka saa 11 nadhani alfajiri.
Okay. Sawa sawa. Pole na msiba.
Asante.
Dida alikuwa mtu wa aina gani kwako?
Siwezi kusema alikuwa close, lakini alikuwa ni mtu ambaye tunafahamiana kwa sababu wote tuko kwenye industry moja ya media. Kwa hiyo ni mtu ambaye tukiona tunafurahiana, tunacheka. Kama ana kitu ataniuliza hata DM katika namna ya vitu vya kawaida hivi, labda kuona huko hoteli gani, hapo wapi, atakuuliza. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana na tukionana tunafurahiana. Yeah.
Na katika labda mazungumzo ambayo mliwahi kuzungumza na marehemu, ni mazungumzo gani ambayo mlikuwa mkiongea sana?
Haikuwa katika level hiyo kusema kwamba kuna mazungumzo ya mara kwa mara. Yeah. Lakini tunafahamiana, yani ni watu ambao tukionana tunafahamiana, tunacheka. Yeah.
Mara mwisho kuonana na marehemu ilikuwa lini?
Muda mrefu kidogo, sitaki kuwa muongo. Ni muda kidogo.
Lakini mlikuwa akiona kitu kwenye akaunti yako lazima akuulize.
Ana comment na comment kwake. Yeah. Kwa sababu mitandao imeturahisishia maisha sasa hivi. Unaweza ukawa huonani na mtu lakini kupitia mitandao umemwona amecomment, wewe umecomment, mnaona kama mnaonana. Yeah, kwa hiyo maisha yanakuwa yanaendelea, yamerahisishwa katika namna hiyo.
Kweli.
Yeah.
Na kipindi ambacho kulikuwa kuna matukio yako yale, alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukupa support kwa kitu fulani, yale ya kuzindua vipindi vyako ambavyo ulikuwa ukivizindua.
Matukio gani?
Uliwahi labda kutamani na yeye awe mmoja kati ya watu ambao watafanikiwa kuonekana kwenye reality show zako ambazo unazifanya kwenye TV yako?
Na hayo ni mambo mengine ya tofauti.
Okay.
Na.
Sawa. Na labda pengine labda kwenye hili pigo unahisi kwenye industry ya waandishi tumepoteza mtu wa aina gani?
Tumepoteza mtu mkubwa sana sana sana, kwa sababu Dida alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji wakubwa, na sio wakubwa tu, wakongwe. Nikisema wakongwe, Dida ni mmoja kati ya waanzilishi tangu enzi hizo. Ametoka Times, tumeona ameenda Wasafi, lakini bado yuko kwenye piki yake ile ile na anaendeleza gurudumu kama ambavyo alikuwa akifanya huko ambapo alipotoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliweza kumudu vizazi vyote, yani kuanzia kule alipotoka mpaka akaja, na anaenda na wakati, kwa maana ya kwamba anaweza kufanya kazi na mtu yeyote kama ambavyo umeona anafanya kazi na kina Juma Lokole na wanaenda sawa. Kwa hiyo Dida ni wa kizazi kilichopita mpaka cha sasa, na nina imani kama angeendelea kuwepo, ina maana angeendelea kuwepo kwa muda mrefu sana kwenye tasnia. Yani sikuwa namuona kama ni mtu wa kumaliza sasa au wa kustaafu mapema, kwa sababu ana kipaji kikubwa na uwezo mkubwa, ni mtangazaji mkubwa na ni mkongwe ya.
Hivi labda tunaweza tukapata mtu ambaye anaweza akashika nafasi ya Dida ama akawa nusu ya Dida labda kwenye industry yetu?
Duniani bahati mbaya sio Dida tu. Hakuna mtu anayeweza kuwa mtu yoyote. Mungu ametuumba kila mtu ana upekee na utofauti. Ulivyo wewe, hiyo uwezo wako ni mkubwa au mdogo ni wewe. Alivyo mwingine uwezo wake ni mkubwa au mdogo ni mwingine. Kwa hiyo Dida tumeshafunga ukurasa wake. Hakuna Dida tena. Kwa hiyo kafanya kazi yake ambayo amekuja kuifanya kamaliza. Kwa hiyo atapatikana mwingine of course, kwa sababu maisha lazima yaendelee, ambaye yeye atakuwa yeye, lakini hatakuwa Dida. Yeah.
Na pengine labda kwenye enzi za uhai wake uliwahi kufikiria awe mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwenye kampuni yako, kutokana na wewe ni mmiliki mmoja wa kampuni kubwa sasa hivi?
Ni mtangazaji mzuri, of course, ni mkubwa. Sijawahi kusema nimefikiria au sijafikiria, lakini ninachosema tu namu appreciate kama mmoja kati ya watangazaji wakubwa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kwa upande wako, nini unaambia watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi, hasa Juma lakini pia Idris, nini unawaambia kutokana na hichi kilichotokea?
Nawapa pole tu kiukweli, kwa sababu ni mtu ambaye alimzoea zaidi, wako naye zaidi kila siku. Unajua hiyo ni familia nyingine pia. Mbali na familia nyumbani, kuna watu ambao tunakutana nao kwenye maisha na wanakuwa familia. Kwa hiyo kwa kazini ile ilikuwa ni familia yake ambayo ina pengo kubwa, kwa sababu kuna yale mazoea yao ya kila siku. Kwa hiyo nao ni watu ambao wamefiwa kwa namna kubwa, ukiachana na watu wake wengine wa karibu. Kwa hiyo nawapa pole, Mungu awape nguvu. Wanasema Mungu hakosei. Kwa hiyo kazi ya Mungu haina makosa. Yeah.
Neno moja kwa mtoto wake Samira, nini ambacho unamwambia sasa hivi kama mama?
Tunamuombea, ni mtoto mdogo bado ambaye bado anahitaji malezi ya mama na makuzi ya mama. Kwa hiyo Mungu ameona imefaa kumchukua mama yake. Kwa hiyo hakuna makosa kwenye hilo. Kwa hiyo Mungu tu ampe nguvu, ampe ujasiri. Hicho ndo ambacho tunamuombea, hakuna cha zaidi. Yeah.
Sawa. Neno moja kwa wanafamilia, unawaambiaje kutokana na pigo zito ambao wamekutana nalo?
Nadhani ni hilo hilo, hakuna zaidi.
Sawa.
Nawapa pole tu.
Sawa.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Kwa kumalizia hapo, wewe ni mtangazaji nguli au tuseme wa muda mrefu sana, inawezekana una experience kubwa sana juu ya kutatua tatizo linapojitokeza ghafla. Kipindi cha Mashamsham kilichokuwa kinaongozwa na Dida pamoja na Juma Lokole na Idris Kitaa kimepata pigo kubwa sana. Ni nini wanaweza wakafanya ili kuweza kurudi kwenye mstari, kuweza kufanya kusahau kwa haraka au labda kurudi kwenye mfumo ule ule ambao waliachiwa na marehemu?
Sasa hayo ya ofisini kwao kidogo mi hayanihusu.
Kwa experience yako wewe kama umetoka.
Hata kama una experience haitakiwi kuvuka mipaka kwenye maisha. Yaani sio kila experience ambayo unayo huo unashauri tu hata ambapo hauhitajiki ushauri wako. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya Wasafi na ni management yao ambayo inajua nini ambayo itafanya kuhusiana na hiko. Whether anajua nini kinafanyika au nini hakifanyiki, siko katika nafasi ya kuwashauri. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Wema kabisa na pole kwa msiba.
Nashukuru nawe pia.
Ningetamani kwanza kufahamu jina lako na jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu Dida. Ulikuwa ukimfahamu kivipi?
Mimi naitwa Mr. Othman Kauzeni. Dida ni kama shemeji yangu kwa mstahiki meya wa jiji.
Ndio, kwa kuwa ni mtu wako, alikuwa ni mtu wa karibu, mtu ni shemeji yako wa karibu, vile ambavyo enzi za uhai wako akiwa kwenye ndoa yake alikuwa ni mwanamke wa namna gani, kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimuona kama shemeji?
Alikuwa mwenye huruma sana sana sana. Usimwone labda vile kwenye redio ipo hivi ukaona kama mkali nini, lakini kwenye jambo la huruma yeye kwa mtu wa kwanza sana. Kwa hiyo bwana, tumepoteza mtu ambaye kwa kweli yani umdhanii kama huyu bwana huyu ameondoka ghafla kama hivi.
Wewe binafsi yako inapokupitia picha kwamba ametangulia mbele ya haki na tunajua sisi wote tutatangulia, kikubwa zaidi unachokikumbuka kwake kinakuwa kama ni kitu ambacho hautakisahau, ni kipi ambacho unaweza kutuambia na sisi pia?
Mimi nakumbuka alikujaga kule Vingunguti.
Ndio,
Katika kuja kule alikuwa na tamasha lake. Baada ya hapo alishuka akatuambia, shemeji zangu mnasemaje? Tukamwambia hali halisi ya kuhusu ya Vingunguti.
ndio.
Ilimuumiza roho sana, akatoa msaada, basi hichi wasaidieni watu ambao wasiojiweza weza hivi katika mitaani mitaani. Mimi nilipo nacho ndio hicho nimejitolea. Kule najua Vingunguti kidogo ina watu ambao kidogo hali ya chini, hicho ndio sitosahau.
Leo ni hitma yake, labda dua yako kwake ni hipi? Labda.
Dua sio leo tu, kila unapokaa unapata nafasi unamrehemu, manake yeye kule chakula chake ni kumrehemu. Tunarehemu leo, kesho Wasafi na Mungu akipenda siku nyingine anarehemu. Kila unapokaa msikitini kurehemu hata mara 100, hicho ndio chakula chake ambaye alipo kaburini.
Asante sana na pole kwa msiba.
Asante sana.
Waombolezaji bado ni wengi, lakini tutachagua mmoja mmoja tupate nafasi kuweza kuzungumza. Kakangu, habari yako? Na pole sana kwa msiba.
Salama ndugu yangu. Aisha, poa sana.
Labda marehemu ulikuwa ukimfahamu kwa namna gani?
Okay, kwa jina naitwa Adam Kimweko almaarufu Cheyo, natokea Vingunguti. Marehemu mimi kiukweli nimemfahamu muda mrefu sana tangu wakati uko Times, lakini tumepoteza mtu muhimu sana kwa wanadada.